Hujambo na karibu tena mtazamaji katika maendelezo ya Uchanganuzi. Mtazamaji, niliwaambia kwamba hakuna jambo ambalo linafanywa ndani ya Ikulu ambalo litabaki siri milele. Siku hii ya leo mtazamaji, huenda Bi Samia Suluhu akajipata taabani baada ya siri nzito, siri ambazo zimeweza kuitetemesha ikulu yake kuweza kuchipuka. Na mtazamaji, kabla niweze kukupakulia ukweli wa mambo, nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wanaungana nasi ama wanazidi kujiunga katika kituo hiki, na iwapo ni mara yako ya kwanza mtazamaji, weza kuchukua fursa hii, bonyeza alama iliyo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe. Cha pili, weza ku turn on notifications ili uweze kupata kanda zetu zote pindi tunavyoziweka katika mtandao wa Vox News Africa. Mtazamaji, kuna kikundi fulani cha wahuni ambao ni wahuni wake Bi Samia Suluhu, Rais wa Muungano wa Tanzania. Na mtazamaji, wakati uchaguzi ambao uliweza kufanywa mwaka uliopita mwezi wa Oktoba tarehe 29, kuna mambo ambayo yaliweza kutendeka Tanzania ili kuficha ushahidi wa mauaji. Jambo la kwanza, Bi Samia Suluhu akiwa amri jeshi aliweza kuamuru vituo vyote kuweza kusita kupeperusha mambo yalivyo Tanzania. Cha pili, Samia Suluhu aliweza kuamuru internet iweze kuzimwa. Kwa nini? Kuna mambo mengi sana, kuna ushahidi ambao ni wa kutosha, ila hakuwa anataka ushahidi huo uweze kuchipuka. Lakini mtazamaji, nimekuambia kwamba hakuna jambo ambalo linafanywa kwa serikali ya Samia Suluhu ambalo litabaki siri milele, kwa maana hata kwa ikulu yake kuna watu ambao hawampendi na wanataka aende nyumbani, ila hawawezi kujionyesha hadharani. Mfano mzuri ni Humphrey Polepole. Polepole alisema hataki kazi ya mama na amechoka, na alikuwa na siri nzito sana, siri za ndani za Bi Samia Suluhu. Ni nini alichofanyiwa? Aliweza kunyamazishwa kwa kufichwa. Hatujui mahali yupo, lakini mtazamaji, cha jambo la kweli na jambo ambalo linafahamika ni kwamba Polepole alinyamazishwa ili hali iweze kutulia, ndiposa mambo yarudi jinsi yalivyo. Lakini mtazamaji, Mtanzania amekataa, amesema kwamba lazima mama aende nyumbani na achukuliwe hatua za kisheria, jambo ambalo ni la kuhuzunisha sana. Maelfu ya watu waliweza kuuawa wakati wa maandamano ya uchaguzi mkuu. Tanzania ilifungwa, mipaka ilifungwa, vyombo vya habari vilifungwa, internet ilifungwa. Kwa nini? Na tunafahamu kwamba Tanzania ni nchi ambayo inaongozwa kwa usawa, ina demokrasia. Ndiposa mtazamaji, nazidi kukuambia kwamba hapa ndani ya serikali kuna mambo ya ajabu ambayo yamefichwa, na mtazamaji, wapende wasipende, mambo hayo yote yataweza kuwekwa katika mwangaza, wananchi waweze kujionea na Bi Samia mwenyewe aweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Humphrey Polepole alikataa kazi ya mama akanyamazishwa. Huyu ambaye ni kiongozi wa chama cha Chadema pia yeye ameweza kutiwa korokoroni kwa tuhuma za uhaini. Na mtazamaji, mambo hayo yote ni dhamira jinsi ambavyo serikali inaongoza kwa mabavu, na kuna taarifa ambazo zimeweza kutufikia kwamba Ile miili ambayo iliweza kufukiwa wakati wa maandamano ama baada ya maandamano ni idadi kubwa sana, ila ushahidi uliweza kufichwa ili mtazamaji kuweza kutuliza hali Tanzania. Na kulingana na habari ambazo ni za siri ni kwamba wanapanga kuweza kufukua miili hiyo na kuweza kuichoma ili kuweza kuficha ushahidi kabisa. Mwili unapochoma mtazamaji, kinachobaki ni jivu. Mwili unapozikwa hata baada ya miaka 5 bado mtapata mifupa, mnasema huyu jamaa alizikwa hapa ama hawa watu walizikwa hapa. Lakini mtazamaji, the unfortunate thing has happened. Sasa hivi wanapanga kuweza kufukua miili hiyo ili waweze kuichoma na kufutilia ushahidi kabisa, jambo ambalo kwa kweli wahenga walisema kwamba mambo kangaja huenda yakaja, na sasa hivi yameweza kumwandama Bi Samia Suluhu. Machaa wake wote huenda wakajitoa, kwa maana mtazamaji, wako tu kwa sababu kuna kipato fulani, kuna maokoto fulani, lakini ukweli usemwe ni kwamba Samia Suluhu ana maadui wengi kuliko marafiki. Hata kama na marafiki ni warafiki wanafiki, kwa maana wanataka tu kujipendelea kwake, lakini deep down ndani wana moto ambao mtazamaji wanataka waweze kuutoa, na moto huo ni kumwona Bi Samia Suluhu akiwa bado ni kiongozi. Niliwaambia mtazamaji, katika siasa nothing happens out of coincidence. Yale yote ambayo yanatendeka mtazamaji ni mambo ambayo yamepangwa, ni kitu ambacho wamekaa chini wakaweza kusema hili litafanywa hivi na hii itafanywa hivi. Ndiposa mtazamaji, unaona kwamba hata kama kuna mambo ambayo siku baada ya nyingine yanazidi kuchipuka, rais yeye anasema Tanzania inaendelea na mtiririko ambao unafaa, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Bi Samia Suluhu ameweza kuipeleka nchi ya Tanzania katika hali ambayo mtazamaji haisemeki. Kwa maana as we speak, tunavyoongea mtazamaji, Umoja wa Kimataifa unataka kuliondoa taifa la Tanzania kwa muungano huo. Zile nchi ambazo zilikuwa zinatoa usaidizi zimejiondoa. Tanzania ilikuwa nchi ambayo mtazamaji, ilikuwa nchi pekee ambayo ilikuwa inaaminika, nchi ambayo ilikuwa inaongozwa kwa mtiririko, nchi ambayo ilikuwa inaongozwa kwa kidemokrasia, nchi ambayo ilikuwa inajali maslahi ya wananchi, nchi ambayo ilikuwa na amani. Lakini baada ya uongozi wa Bi Samia Suluhu, mtazamaji, mambo yamechukua mkondo tofauti. Viongozi wa kimataifa wametuma onyo, mahakama ya jinai ya kimataifa imeweza kutuma onyo, na yale yote ambayo yaliweza kufanywa yameweza kuanikwa na kituo ambacho kinaitwa CNN, kituo cha kimataifa ambacho mtazamaji kiliweza kutumia satellite ili kuweza kupata kanda halisi za yale yote ambayo yaliweza kufanyika Tanzania. Bi Samia Suluhu alizima mitandao. Bi Samia Suluhu aliweza kuzima vyombo vya habari, lakini kile ambacho aliweza kusahau ni kwamba kuna satellite, na hivyo basi mtazamaji, yale yote ambayo yaliweza kufanyika yanazidi kutolewa polepole, na huenda mtazamaji akajipata katika hali ambayo mtazamaji si hali nzuri. Hapa ni Vox News Africa, tunakupa uchanganuzi wa masuala ya kisiasa, masuala ambayo yanachipuka siku baada ya nyingine, na tunakupa habari tendeti, habari za kuaminika. Cha muhimu mtazamaji, chukua sekunde yako moja, bonyeza kidude ambacho kipo chini ya video hii kilichoandikwa subscribe. Cha pili, weza kutupia thumbs up, yani like. Cha tatu, weza kuturn on notifications ili mtazamaji usipitwe na ukweli wa maneno. Kwa sasa hivi, wacha mtazamaji niweze kuchukua kopo la maji, tupatane mida ya baadaye mtazamaji, ambapo nitakuwa nikikuelezea Ni nini haswa upande wa upinzani unazidi kupanga ili mtazamaji kuweza kumfunza adabu Bi Samia Suluhu. Kwa hayo machache mtazamaji, weza kuwa na wakati mwema.